Mtazamaji, mgogoro kuhusu uongozi wa chama cha Jubilee unaendelea kutokota. Hii leo mbunge wa EALA Kanini Kega ametimuliwa kwenye mkutano mmoja hapa jijini alipoalikwa kuzungumzia demokrasia humu nchini. Wanachama waliomnyanyua Kega mkutanoni wanadai kuwa hawamtambui kama katibu mkuu wa chama cha Jubilee, wakidai katibu wa chama hicho ni mmoja, Jeremiah Kioni. Huyu hapa mwanahabari mwenza Brian Obuya.
Hadharani, wanahabari walinasa wakati huu wanapotimuliwa mbunge maalum wa EALA Kanini Kega kwenye mkutano wa kisiasa ukumbi wa Nairobi. Kinachoendelea hapa ni kuwa kuna mtafaruku kuhusu uongozi wa chama cha Jubilee. Kwenye mkutano huu maalum, sitofahamu ilitokea alipojaribu kuzungumza kwenye kikao hicho mbunge Kanini Kega kama katibu mkuu wa chama cha Jubilee. Wanachama wenye ghadhabu wakamtimua kwa kile wanachodai ni utekaji nyara wa chama hicho unaotekelezwa na wababe fulani. Sasa Kanini anamnyoshea kidole cha lawama Jeremiah Kioni, akimshutumu kwa kile anachosema ni kutumia wahuni kuvuruga uongozi wa chama hicho.
We want to say that Jubilee is known as a peaceful party. What we have witnessed here today is totally not Jubilee. We don't fight. We don't have acrimonious disagreements. Whenever we agree, we agree to disagree, and we always respect our institutions.
Chama cha Jubilee kinaendelea kuingia vumbi baada ya baadhi ya wabunge wake kuunga mkono uongozi wa Rais Ruto. Wakazindua njama iliyowatema nje katibu mkuu Jeremiah Kioni na naibu mwenyekiti wa chama hicho David Murathe. Sasa kuna mzozano kuhusu ni nani katibu mkuu wa chama hicho cha Uhuru Kenyatta. Ndani ya vita hivyo ni mamilioni ya pesa ya vyama yanayosababisha utengano, wengine wakidai kuwa ni mpango wa serikali ya Kenya Kwanza kusambaratisha upinzani na kunyakua uongozi wa bunge. Brian Obuya, NTV.